Jehova Baba, katika jina la Yesu, unastahili sifa na heshima na utukufu. Ni asante kwa ajili ya wakati na majira haya Bwana. Useme na watoto wako katika ibada hii, maelfu kwa mamia, wingi mkubwa mno huu wa watu. Ukaseme na watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya radio au video. Jehova, useme nasi asubuhi ya leo kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote nasema amen. Inua mikono yako juu. Imba pamoja nasi kwa tunakombolewa kwa damu ya Yesu. Pigia Yehova makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana, na tafadhali sana chukua Biblia yako pamoja nami, fungua neno la Mungu katika siku ya leo kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa 10 mpaka wa 17, na baadaye nitasoma Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 21 na ule mlango wa 10 mstari wa kwanza. Kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa 10 mpaka wa 17, na baadaye nitasoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 21, lakini pia ule mlango wa 10 katika mstari wake wa kwanza ndipo tutakapokomea hapo. Na sasa niwatangulie kusoma kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa 10 mpaka wa 17. Na mimi niwatangulie kusoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wanaoamini Biblia wanasema amen kubwa Bwana. Musa akamwambia Bwana, "E Bwana, mimi si msemaji, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako. Maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni mzito." Naye Bwana akamwambia Musa, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu?
Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Akasema, E Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakayemtuma. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa akisema, Je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, anakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahi moyoni mwake. Nao utasema naye na kuyatia maneno kinywani mwake, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake, na kuwafundisheni mtakayofanya. Naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Nawe utatoa fimbo hii mkononi mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Tusome pamoja tena Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka wa 21, lakini nitakuwa nikisoma kwa kurukaruka, sitasoma mistari yote kwa sababu ya muda wetu. Basi kulikuwako na mtu mmoja wa Benjamini, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorati, mwana wa Afia, mwana wa Benjamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mtoto, naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Ebo, maheli Samu walikuwepo tangu zamani. Hii Biblia nayo inajua mpaka watu wazuri. Hebu nirudie tena mstari wa pili. Very interesting. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Na punda wa Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Na punda wa Kishi, kama Biblia hiyo ni ya kwako, mstari wa 3. Na punda wa Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kisha akamwambia Sauli mwanao, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao. Na hapo pana pointi yangu asubuhi ya leo. Uondoke uende ukawatafute punda hao. Naye akapita kati ya nchi ya milima ya Efraimu, akapita kati ya nchi ya Shalisha, lakini hakuwaona. Kisha akapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamini, lakini hakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akawaambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiria sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu kuna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tutakayoiendea. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee nini mtu huyo wa Mungu? Tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha, Vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Tuna nini sisi? Of course we are very empty. Tuko tupu. Darkness kabisa, giza. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akajibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha, nitampa huyo mtumishi wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Hapo zamani katika Israeli, mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa muonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa muonaji. Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vyema, haya twende. Wakaenda mpaka mji uliokuwamo mtu aliyemokuwamo mtu wa Mungu. Mstari wa 15. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samweli siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamin, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu na mikono ya Wafilisti, maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikiria. Hata Samweli alipomuona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyo ndiye atakayewamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samweli langoni, akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Samweli akamjibu Sauli akisema, mimi ndimi mwonaji, tangulia mbele yangu ukwee pamoja nami mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo. Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakwambia yote ulionayo moyoni mwako. Na wale punda baba zako na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijidhili, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Basi Sauli akajibu akasema, naomba hiyo sentensi pia uiangalie vizuri, mstari wa 21. Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Benjamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli? Na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benjamini? Kwa nini basi kuniambia hivyo? Mstari wa 10, mlango wa 10 mstari wa kwanza. Mlango wa 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ndipo Samweli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mkono wa adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Amen. Baba, katika jina la Yesu, neno lako lina uweza wa kupenya katikati yetu asubuhi ya leo. Leta mafunuo yaliyo dhahiri, sema nasi tukusikie, kwa sababu wewe ni Jehova. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Kwa jina lako Mungu Baba, sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, mamlaka zote za giza, nguvu za kuzimu, roho ya mpinga Kristo, kila hekima na maarifa na ufahamu wa kutenda kwake shetani tunaufungia nje kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Ee Bwana, uwabariki watoto wako kwa amani na useme na mioyo yetu kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote Na tuseme amen. Sijui kama kuna watu wanaoweza kumshangilia Jehova katika siku hii ya kusifu na kuabudu. Haleluya! Haleluya! Ujumbe wetu asubuhi ya leo katika siku hii ya pekee ya kusifu na kuabudu unasema changamoto zilizobeba fursa maishani. Haleluya! Changamoto zilizobeba fursa maishani. Na hapa nataka kuiangalia changamoto ndogo ambayo tumeita kigugumizi cha Musa. Kigugumizi cha Musa. Changamoto. Kila mtu aliyeko hapa ana changamoto. Na wengine hata msije kuja kwenye ibada hii bila changamoto. Tunaelewana sawa sawa? Kuna watu wamekuja hapa kwa sababu wana changamoto fulani maishani. Ibada ya Morning Glory inajaa kila siku kwa sababu maisha ya mwanadamu kwa kawaida yamejaa changamoto nyingi. Kuna changamoto za magonjwa, kuna changamoto za matatizo ya kawaida ya kijamii, kuna changamoto ya umasikini, kuna changamoto ambayo umekatishwa tamaa kwenye ndoa, ndoa yako imekuletea changamoto, watoto wamekuletea changamoto, wazazi wamegeuka kuwa kwako ni changamoto. Kuna changamoto nyingi. Ulikuwa umechumbiwa, umeachwa, changamoto. Unaona umri umeenda, haujaolewa, changamoto. Unaona ujana wako umeendelea kuota ndevu, umekomaa kama siniwaya, bado maisha hayajakaa vizuri, changamoto. Umeona mambo mengi katika maisha yako kama changamoto. Ukiangalia vizuri, kila jambo ambalo unategemea liende vizuri haliendi vizuri, kwako hiyo ni changamoto. Watu wamekukataa, ni changamoto. Umeishi maisha ya taabu, ni changamoto. Wengine mna laana za familia, changamoto. Mna laana za ukoo, changamoto. Unaona changamoto nyingi maishani. Kila mmoja aliyekuwa hapa ana changamoto ya kwake. Kuna wengine changamoto hazijawacha, hawajalala usiku kucha, wamekaa wamefikiri usiku kucha mpaka asubuhi kumepambazuka. Changamoto. Kuna mambo yametokea, kuna punda wamepotea katika maisha yako. Lakini asubuhi ya leo nina habari njema zinazoondoa habari mbaya ya kwamba changamoto iliyokuleta hapa imebeba fursa yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ya kwamba zipo changamoto zilizobeba fursa maishani. Swali la msingi ni kwa jinsi gani unaweza ukaona fursa ndani ya changamoto. Na kama utapenda kunisikiliza, unaweza ukawa na majibu kadhaa kwamba ni kwa jinsi gani unaweza ukapata ukaona fursa ndani ya changamoto. Biblia inasema Mungu aliangalia sana dunia. Ni ahadi na agano lake aliweka na Israeli kupitia Ibrahimu baba yao miaka 450 kabla hajakutana na Musa, ya kwamba Israeli watakaa Misri, lakini watakombolewa kutoka Misri. Na Biblia ninayosoma inaniambia Mungu akamwandalia Musa katika changamoto zilizojaa fursa. Ijapokuwa ali-experience, lakini hakuwa ameamua kuelewa somo. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni watoto wa kiume wauawe. Moses, the man of destiny. Musa kama mtu mwenye hatima katika maisha yake. Haleluya! Walipouawa watoto wa kiume ilikuwa ni changamoto tangu mapema. Wengine tumeanza changamoto tuko mimbani, hatujazaliwa, mama zetu wamepata changamoto. Lakini nataka niwaambie, changamoto hata kama imeanzia kwenye mimba imebeba fursa katika maisha yetu. Hivi wapo watu hapa ambao wananielewa? Haijalishi changamoto ambayo umepitia au unapitia, nasimama hapa nikisema imebeba fursa. Musa alianza na changamoto akiwa tumboni kwa mama yake. Amri ikatolewa watoto wote wa kiume wauawe. Changamoto. Mama yake akamhifadhi kwenye kisafina. Biblia ninayosoma inaniambia siku Musa kilikuwa mamake anachukua nepi na pampers, anafunga huo mdomo. Kwa nini? Akilia jirani wakisikia, kwa sababu ya amri ya mfalme, changamoto kwa sababu ya marufuku iliyokuwa imepigwa ya kuwaua watoto wote wa kiume, angeuawa. Vingine vinalia tu. Musa alikuwa hana nafasi ya kulia. Mamake anazima huo mdomo saa hiyo hiyo. Kinavyoonekana la pengine watheolojia wanasema pengine kigugumizi cha Musa pengine theolojia ni ubishi wa dini, unajua. Sasa wanatheolojia wana hoja za ubishi, wanasema pengine kigugumizi cha Musa kilitokana na shida aliyopata kwa vile hakupata nafasi ya kulia. Kila kilivyokuwa kinataka kulia kinafungwa mdomo, kimepigwa, kimebanwa pumzi. Kwa kuwa kilibanwa pumzi akapata nini? Kigugumizi. Sasa madaktari na manesi mtakwenda kufanya research, mtajua kama kuna mahusiano au hakuna. Hayo ni ya kwenu. Mimi ni mtheolojia, kazi yangu ni ubishi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitoto akikulia, kikitaka kulia kimekabwa, kimekoseshwa pumzi, pumzi inarudi ndani. Biblia inasema ikafika mahali hakufaa kuficha tena. Mama yake akamtengenezea kisafina, akamtupa kwenye mto. Biblia inayosoma inaniambia akaenda na katikati ya huo mto kwenye kisafina cha lami. Changamoto, alipotupwa kwenye kisafina ili akafe, mbele Jehova alihakikisha huyo binti Farao anapata mfadhaiko. Kwao kuna maji ya bafu, kuna maji tena maji masafi ya moto na ya baridi. Siku hiyo akaamua kwenda kuoga mtoni. Akiwa anaoga, kitoto kinakuja mle ndani, na kwa sababu kilikuwa kimebanwa miaka mingi, muda miezi mingi hakijalia, kilianza kulilia kilomita kadhaa kwenye watu wakasikia habari za huyo mtoto, na yule binti Farao akasikia habari za huyo mtoto kupitia kilio, akakiokota kisafina. Mabibi na mabwana, Musa alikuwa kwenye kikapu kama hiki hapa. Kitoto kimetengenezewa kisafina, kiko juu ya maji. Mama yake aliangalia hiyo changamoto ya mauti kwamba sasa siwezi kumficha tena, kumtenga mama na mtoto. Nataka nikwambie yule mwanamke alirudi nyumbani analia masaa yote, ana maombolezo, amemwachia mtoto kama chakula cha mamba, amemweka kwenye kikapu. Binti Farao anaokota kikapu, anaangalia ndani, anakuta mtoto wa kiume, akamwita jina lake Musa. Jina la Musa halikuitwa na mama yake. Binti Farao alimuita mtoto huyu Musa akisema, kwa vile nimemwokota majini. Akambeba Musa akampeleka nyumbani kwa baba yake. Akatoka kwenye nyumba ya utumwa wa Kiebrania akapelekwa palace ya Egypt, au akapelekwa ikulu ya Wamisri, kwa sababu changamoto imebeba fursa. Hivi kuna watu wanaonielewa asubuhi ya leo hapa? Musa kama mtumwa asingewahi kuingia ikulu hata siku moja, lakini changamoto ndiyo iliyompeleka nyumbani kwa Farao. Mabibi na mabwana, ninasimama hapa kama mchungaji nikwambie, ninatabiri Jehova aweke fursa katika maisha yako, katika changamoto ambayo unayo, ikubebe ikupeleke kwenye fursa zako. Pokea, pokea, piga makofi, sema haleluya. Pamoja na kwamba dunia ina watu wabaya, pamoja na kwamba dunia ina watu wanaoweza kujeruhi moyo wako, lakini pia katika dunia kuna mabinti Farao. Na Mungu wa Israeli akukutanishe na binti Farao, mtu aliyebeba destiny yako, aliyebeba baraka zako. Ninasimama hapa niseme, ninakutenga na watu wabaya, lakini Jehova akukutanishe na watu waliobeba Maisha yetu, watakaotutoa kwenye mkono wa mamba watupeleke mahali salama, watakaokutoa kwenye mashaka yako wakupeleke kwenye amani yako, watakaokutoa kwenye aibu yako wakupeleke kwenye fahari yako, watakaokutoa kwenye kilio wakupeleke kwenye kicheko chako. Wako wapi watu hapa? Piga makofi kama mbao, sema haleluya. Hebu mwambie jirani yako, mabinti Farao wamo. Hata kwenye maisha yako binti Farao yumo. Na mwaka huu ninakuombea Jehova, umejeruhika mno, umekutana na watu wamekusumbua sana, waliokukopa hawakukurejeshea, waliokutapeli watakusaidia wamekuharibu, aliyekutapeli atakuoa amekuacha. Mimi nasimama hapa kama mchungaji ninasema pawepo na binti Farao kwenye maisha yako. Pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu watakaolia pamoja nawe, watu watakaofurahi pamoja nawe, watu watakaokubeba. Tunahitaji watu. Unataka safari ya China, hujui duka, unamhitaji mtu hata kama hana elimu kama wewe. Kuna wafanyabiashara hapa wametoka Iringa, Wachaga wako hapa, hawana chochote, hawajui yes and no, hivyo hivyo Kiingereza cha memkwa, lakini ni wataalamu, wanajua China, wanajua Dubai, wanajua kila mahali. Wewe umekuja na PhD yako ya uchumi na PhD yako ya accountant, sijui ya biashara, unataka kwenda China uende ukawaombe, kwa sababu kwako ni binti Farao. Akwambia hapa tunanunuaga mashati, hapa vifaa vya umeme, hapa tiles, hapa air condition, hapa. Ukimwangalia mtu mwenyewe anayekuonyesha hajaenda darasa, lakini ni binti Farao. Wako wapi watu ambao wanaweza wakamshangilia Jehova? Sema haleluya! Mabinti Farao wamo, hawajafa wakaisha. Haleluya, wamo. Na Mungu wa rehema akusaidie. Unataka kiwanja Bunju? Sisi ulimwona askofu mkuu wa kanisa alimshika mzee mmoja anaitwa Sina pamoja na afisi pale Bagamoyo. Wale uliona walipopinda, lakini walikuwa mabinti Farao kwetu. Ndio alitusaidia tukapata ekari 120. Hakuna Bethel Retreat Center bila zile ngoma, hata kama zimepinda. Nasema mabinti Farao wako hapa, utakutana nao. Haleluya! Changamoto zilizobeba fursa ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo. Biblia inasema huyo Musa akakaa nyumbani kwa Farao, akalelewa nyumbani kwa Farao, akakuwa akiwa nyumbani kwa Farao. Ikafika mahali akapata shida, changamoto ikamwandama. Anataka Waebrania wasidharauliwe, ana mzigo wa kazi ya Jehova ndani. Akaenda akamuua Misri. Biblia inasema hiyo ikawa ni murder case. Sawa sawa na neno la Mungu linasema, Jerusalemu, Jerusalemu, wauae manabii na kuwapiga kwa mawe, ambalo tumesoma kwenye neno letu lililopita. Wakawakuta tena Waisraeli Waebrania wanapigana wenyewe. Musa akajaribu kuwahamua. Yule Mwebrania ambaye ni ndugu yake ndiye alimuondoa Misri, ndiye alimsababisha akamwambia, unafikiri jambo lile ulilofanya halikujulikana? Umemuua Misri, unataka uniue na mimi? Biblia inasema hapo Musa akakimbia, ana changamoto ya murder case, kesi ya mauaji. Umemuua Marekani na umejulikana, Marekani watakutafuta popote ulipo. Egypt au Misri ndio ilikuwa taifa kubwa, dola kubwa duniani katika ulimwengu wa wakati ule, na umemuua Marekani, umemuua Misri. Musa, tutakutafuta popote ulipo, hata kama uko chini ya pango tutakutoa. Biblia inasema ikawa changamoto nyingine kwa Musa. Musa alikuwa ni mtu mwenye changamoto tangu mimba, lakini Moses, he is the man of destiny. Yeye alikuwa ni mtu mwenye hatima. Sijui kama ninaongea na watu wenye hatima hapa, hata kama kuna changamoto zinazokufuata, kuna hatima katika maisha yako. Haleluya! Biblia inayosoma inaniambia huyo Musa akaenda kwa mkwewe, akaenda kuangukia nyumbani kwa mkwewe, akaoa. Alipokuwa ameoa, akaanza kufanya kazi kwa mkwewe.
Mabibi na mabwana, kuna kazi zote duniani ufanye, zote fanya, makampuni yote ajiriwa kwa mkweo, Mwangama kwa mkweo, kwa mkweo, kwa mkwe peleka sukari na kitenge, peleka mahali, ukifika ujitikise kidogo, lakini kwa mkweo si mahali pa kufanya kazi. Hakuna changamoto kama hiyo, kufanya kazi kwa mkweo. Na unajua kufanya kazi kwa mkweo nini? Tafsiri yake unafanya kazi lakini imebeba aibu. Fanya kazi kwa mkwe ni kazi ya aibu. Musa akakaa na changamoto. Siku hiyo ameenda kuchunga ng'ombe na kondoo za mkwewe. Hana nyumba Musa, hata mahali ya kutoa alikuwa hana. Kapewe, kaoa tena, kaoa mkuhani kwa nyumba ya Midiani, wa Midiani ambao ni wa Afrika, kaoa hapo kwa mkwewe. Anakwenda kuchunga kondoo za mkwewe, mbuzi za mkwewe, ng'ombe za mkwewe. Mkwe. Sijaona balaa kama hiyo huku duniani. Simba, usisubutu kufanya kazi kwa mkwewe. Balaa. Anarudi nyumbani, wanaume wenzake wanarudi nyumbani, yeye kwa mkwewe. Jamani. Wanaume wenzake wanakoroga. Hey, hapo panaendaje hapa? Kwa nini hapa mliacha uchafu? Yeye akirudi, utaongea kwenu kwa mkweo. Na akiwa kwa mkwewe ni challenge maisha yake. Musa ungemuuliza angekuambia kwa mkwe ndio amefika. Mabibi na mabwana, ninasema maisha yenu yaliyobeba aibu ya wakwe, hapo sio destiny yako. Bado una safari kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama uko kwa mkwe, sio mahali pa kukaa. Uko kwa mkwe. Kuna watu wako hapa, wako kwa wakwe zao, hawajataka kusema, lakini wako kwa wakwe zao. Ukitaka kujua kwa nini, mwambie nikaribishe nyumbani kwake. Hasubutu kukukaribisha kwa sababu ni kwa mkwe. Sura yake ni aibu, njia zake kama zimejaa aibu. Lakini Jehova aliyekuwa pamoja na Musa, kama alimtoa Musa kutoka kwa wakwe, atakutoa na kwenye hicho kibiashara chako cha aibu kama kwa wakwe, atakutoa kwenye hiyo familia kama kwa wakwe, atakutoa na hicho kielimu chako kama kwa wakwe. Yeye anaweza kukutoa. Inua mikono yako, piga makofi, sema haleluya. Mabibi na mabwana, Biblia inasema Musa aliamkia kwa wakwe akaenda kulinda kama kawaida yake. Kama mkwe alikuwa anamfungia mahindi ya kukaanga, hatujui. Kama alikuwa anamfungia ugali wa gauzo, hatujui. Kama viazi, kama muhogo, haya. Akiwa kazini anawajibika kwa mkwe. Biblia inasema hapo ndipo Bwana alipomuonekania, akajifunua kwake katika kijiti kilichokuwa kinawaka bila kuteketea, na akamtuma Musa, mtu mwenye changamoto nyingi, lakini akamtuma Musa, nenda kwa Farao ukawaokoe wana wa Israeli. Mabibi na mabwana, kabla sijaendelea mbele, nataka niwaambie wapendwa, wapo wazazi mliosomesha watoto hapa wamegeuka aibu kwenu. Wapo watoto ambao wameharibu mali za familia. Hata ukiambiwa huyu ni mtoto wako wa kuzaa, ni kama unataka kukataa. Amekutia aibu, mume amekutia aibu, familia imekutia aibu. Umefika mahali umekuwa na aibu kama ya Musa. Jehova aliyemuinua Musa akamtoa kwenye aibu ya wakwe, atakutoa na wewe. Watu wangapi hapa ambao wanasema na mimi nitatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye haleluya. Mabibi na mabwana, usiogope changamoto, kabiliana nazo. Jehova alipokutana na Musa, sasa changamoto ya mwisho, na hii ndio ninayoongelea siku ya leo.
The last challenge of Moses, changamoto ya mwisho kwa Moses, kwa Musa. Biblia inaniambia Bwana akamwambia nenda Misri. Huyu jamaa kumbuka yuko kwa wakwezi. Hivi jamani, ukipata ukitolewa mahali pabaya, si ungetamani uondoke upesi? Ni Mungu amekutana naye akamwambia ondoka urudi Misri ukaokoe wana wa Israeli. Pale tuliposoma Musa akaanza kujitetea, akamwambia Mungu, mimi sio msemaji, nina kigugumizi na unaweza ukamtuma yoyote. Musa akamwambia Bwana, Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyefanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana? Basi sasa enenda, na mimi nitakuwa pamoja nawe. Basi sasa enenda. Haleluya. Sasa mimi ninachotaka kuangalia hapa kama mtheolojia kwa dakika chache tu ni kigugumizi cha Musa. Kigugumizi cha Musa. Hebu nisaidie kumshika jirani yako mkono wapi? Kigugumizi cha Musa. Kigugumizi cha Musa. Niliwaambia pale mwanzo, wa theolojia tunasema Musa hakutaka kuwa na kigugumizi, na hata walio na vigugumizi leo hawakuvitaka, kwao ni changamoto. Lakini watheolojia wanaubisha kitheolojia, wanasema pengine ni kwa sababu hakupata nafasi ya kulia alipokuwa mchanga, kwa vile alipigwa marufuku mama yake na habari ya kuuawa watoto wa kiume. Kigugumizi cha Musa. Kama Musa ungemwamsha kwenye usingizi, kama Musa ungekutana naye mchana, kama Musa ungekutana naye usiku, ungemuuliza Musa, una nini katika maisha yako? Angekwambia nina kigugumizi. Na kitu ambacho alichomwambia Mungu si kwamba ninaogopa kurudi Misri, si kwamba nina mada kesi, si kwamba Misri ni mbali. Alisema nina kigugumizi, bora nibaki kwa mkwe wangu kuliko niende Misri, kwa sababu siwezi kwenda kuongea kwa vile nina kigugumizi. Mabibi na mabwana, Musa anafikiri kwamba kinachomzuia kwenda Misri ni kigugumizi, na amezuiwa na anajisikia kuzuiliwa na kigugumizi. Musa alidhani kwamba maisha yake yanaishia kwenye kigugumizi, kumbe ana uwezo zaidi ya kigugumizi. Ana uwezo wa kuwa kiongozi, ana uwezo wa kuwa mkombozi, ana uwezo wa kuwa mwombaji, ana uwezo wa kuwa mwamuzi, jaji. Musa ndiye aliyeanzisha mahakama duniani. Muasisi wa sheria na mahakama ni Musa. Musa ndiye aliyeandika Torati. Musa ndiye jaji mkuu. Wanasheria wote wa dunia, hata wao watakwenda kuhukumiwa na sheria ya Musa mbinguni wakifika. Majaji wote, jaji wa Tanzania, majaji wa Tanzania, majaji wa Afrika, majaji wa dunia, mahakama za kimataifa zitakwenda kukutana na mwanasheria mkongwe, jina lake ni Moses. Hivi kuna watu wanaweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele? Haleluya! Yeye ndiye mwasisi wa mahakama, ndiye mwasisi wa mahakama, ndiye aliyeamua Israeli jangwani, ndiye mwasisi wa sheria, ndiye mwandishi wa sheria. Hapakuwa na sheria duniani bila Musa. Na mabibi na mabwana, kuna faculty university, lakini pia moja ya faculty ngumu au stadi ngumu katika vyuo vikuu mojawapo ni sheria. Lakini muasisi wa taasisi ya kisheria Musa ndio mwanasheria mkuu, na ndio maana inaitwa Torati ya Musa.
Lakini hakujua kwamba anaweza akawa mwanasheria bingwa. Alijua yeye ana kigugumizi. Biblia inasema yeye angeweza, hakujua ya kwamba ni mtenda muujiza, hakujua ya kwamba ni mshauri, counselor. Yeye alijua ana kigugumizi, lakini ndani yake kulikuwa kuna uwezo wa kuwa kiongozi, wa kuwa mkombozi, kuokoa Israeli kutoka Misri, muumbaji aliyeomba mpaka jua likasimama, mwamuzi, mwasisi wa sheria, mtenda miujiza aliyegawanya bahari ya Shamu, aliyefanya ishara mbele za Misri, mbele za Wamisri na Farao, aliyepasua miamba miguu maji yakatoka, aliyeleta chakula wana wa Israeli wakala miaka 40 jangwani, hawakupanda wala hawakuvuna. Yeye akawa supplier, miracle worker, Moses, yule aliyesema na kigugumizi. Sijui kama kuna watu ambao wanaweza wakanisaidia kumshangilia Yesu kwa makofi mengi mengi. Haleluya! Katika mambo ambayo Musa alifanya kitheolojia, na tunampigia saluti wa theolojia wote na wachungaji wote, alikuwa mshauri, a counselor, mtu ambaye amesomea ushauri, ambaye aliweza kumshauri Mungu. Yaani sio kushauri tu mtu ambaye amevuta bangi kumshauri aache bangi. Maanake sisi wachungaji tunashauri mara umepigwa, mchungaji nishauri, nimepigwa vibaya. Sio hivyo. Yeye alikuwa mshauri, alikuwa wise, alikuwa na hekima kiwango cha kumshauri Mungu. Siku moja Mungu akasikia hasira, anataka kuwateketeza wana wa Israeli jangwani, na akamwambia Musa, jitenge nao, ninataka nipasue ardhi na niwameze, halafu wewe nitakufanya kuwa taifa. Right now. Mungu anatetemeka hivyo, ana hasira. Moses akamwambia, sivyo Bwana, utakapowaangamiza hao watu na kuwaulia hapa jangwani, ndipo Farao atajisifu na Wamisri na wafalme wa dunia watasema wewe ni Mungu usiyetunza maagano, uliyetapeli watu ukawaua jangwani, kwa vile ulikuwa tapeli, hukuwa na mahali pa kuwapeleka. Ninakushauri hasira yako itulie kimya na ukome tangu sasa na unyamaze kimya. Mungu akamwambia Musa, I salute you. Asante sana bwana mdogo. Ndiye mwanadamu pekee aliyeweza kumshauri Mungu. Yule aliyesema ana kigugumizi ana uwezo. Sijui kama wapo watu ambao wanajiona ni wanyonge. Ninasimama hapa ninasema mnaweza, mnaweza. Simama kwa miguu yako nisaidie kuwapiga watu wawili watatu. High five. Waambie unaweza, unaweza. Hata nikikutazama sura yako unaweza. Hata ulivyoumbika unaweza. Hata kwa urefu wako unaweza. Unaweza, unaweza. Wako wapi watu ambao wanasema ninaweza? Juu ya mambo yangu ninaweza. Juu ya mipango yako unaweza. Juu ya elimu yako unaweza. Juu ya kuinuliwa kiuchumi unaweza. Juu ya kutembea kifua mbele unaweza. Haleluya, haleluya. Hivi kuna watu wanaosema ninaweza, hata kama watu wamenidharau ninaweza, hata kama biashara yangu haiendi sawa sawa ninaweza, hata kama ndoa yangu haiendi sawa sawa ninaweza, hata kama nimekataliwa ninaweza, hata kama ni mweusi ninaweza. Vijana mnaweza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi vijana wanaosema tunaweza? Hata kama maisha yamepanda, hata kama maisha yamekuwa ya ghali, simama kwa miguu yako, piga makofi kama mbao. Haleluya! Wamama mnaweza bila kuwezeshwa. Sijui kama kuna wanaume watupu kwenye hii ibada au kuna wakina mama. Nasema wamama mnaweza bila kuwezeshwa.
Na mwambie niangalie sawa sawa, ninaweza. Na mwingine ndio mwambie unaweza. Angalia hii sura sio sura ya kushindwa. Hii sura ni sura ya kuendelea mbele. Hii sura ni sura ya kushinda. Hii ni sura ya kuitwa shujaa. Oh, kina mama The man of destiny, mtu mwenye hatima. Mabibi na mabwana, zipo challenge nyingi maishani, lakini nataka niwaone mashujaa hapa wanasema pamoja na changamoto zote, I have a destiny. Nina hatima kwenye maisha yangu. Hapa ninapopita ni changamoto. This is just a process. Hii ni process inanipeleka mahali fulani. Hallelujah. Kila kitu kinapita kwenye changamoto. Nguo uliovaa unaiona ilivyokuwa nzuri, imekuwa nzuri kwa vile ilipitia kwenye changamoto, kwenye mitambo ikachomwa, ilikuwa less color, ilikuwa shapeless, darkness, emptiness, ikakusanywa, ikachomwa na moto, ikatengenezwa na mashine. Wakati hicho kitambaa ulichovaa kinapotoka kiwandani, ungeonyeshwa kikiwa kwenye process ungekikataa, lakini sasa umekichagua dukani mwenyewe, umevaa suti yako mwenyewe, kwa vile sasa kimekamilika, kimeondoka kwenye changamoto. Mabibi na mabwana, wale watu ambao mnapitia changamoto asubuhi ya leo, ninasema mko kwenye process. Hizo ni process, mko kwenye matengenezo. Pokea, pokea uwezo wa Jehova, pokea kuinuliwa. Piga makofi, sema haleluya. Kuna watu wamekudharau, kuna watu wamekuona hauna maana, kuna watu wamekusema vibaya. Baada ya ibada hii watumie message. Hata kama haujui Kiingereza, waambie it is just a process. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako it is just a process. Amekuelewa au hakuelewi? Mwambie hapa nilipo ni process, kuna mahali ninaenda, kuna mahali ninaenda, nipishe nipite ninaenda, nipishe nipite ninaenda, usinicheleweshe ninaenda, usinikawilishe ninaenda, nina safari. Wako wapi watu ambao wana safari maishani mwao hapa? Hivi kuna vijana wenye maono hapa? Kuna vijana wenye safari ya maisha wanaosema hata kama ninapita kwenye mapito magumu. Wako wapi vijana kwenye ibada hii? Simama kama kichaa, piga makofi, piga makofi, sema haleluya. Ngoja nimalizie ni sauti lenyewe, nitakwenda kuponea Roma kwa Papa huko Italia. Haleluya. Ngoja nilimalizie kama alikuponea Israeli, kama alikuponea hapo Musa alipopita, huko Egypt inakokwenda, kama alikuponea hapo Israeli inakopita kwa Papa huko Basilika. Nitaenda hapo Basilika hapo Rome kwa kutafakari. Pigie Jehova. Haleluya! The man of destiny. Mabibi na mabwana, nikikuangalia ninakuona ni mtu mwenye hatima. Changamoto unapita lakini una hatima. Maisha ni magumu lakini una hatima. Una magonjwa lakini una hatima. Una hatima ya Jehova katika maisha yako. The man of destiny. Yaani hata nikikuangalia sura yako na kutabasamu, wewe ni mtu mwenye hatima. Wewe ni mtu mwenye hatima. Wewe ni mtu mwenye hatima. Hebu nisaidie kumwambia jirani, wewe ni mtu mwenye hatima bwana. Hao watoto wasikutie pressure, mapito unayopita usitiwe pressure, biashara imekufa usiwe na pressure. Oh! Una hatima. Haujajenga usiwe na pressure, hautakufa ukiwa mpangaji. Nasema haujawahi kuhubiri, utahubiri kwa jina la Yesu. Haujajazwa Roho Mtakatifu, utajaa tena kwa jina la Yesu. Haujaokoka, utaokoka kwa jina la Yesu. Oh, umekataliwa, utaitwa tena kwa jina la Yesu. Waliokukataa watakukubali tena kwa jina la Yesu. Wako wapi watu wanasema nina hatima, nina hatima?
Hatima. Mabibi na mabwana, nasimama hapa kama mchungaji na kama kuhani na kama mtumishi wa Bwana, niwatabirie ninyi nyote ambao mmekuja kwenye ibada hii mkiwa mnalia machozi, mkiwa mnakata tamaa, mkiwa mmevunjika moyo, mkiwa mna madeni, mna makesi mahakamani. Nasema hatima yako sio hapo ulipo. Wewe kama Musa alifika ambako Jehova anataka ufike, na wewe utafika hapo, utatoka hapo. Pokea uwezo wa kutoka, pokea uwezo wa kutoka, pokea uwezo wa kutoka. Inua mikono, sema haleluya. Hallelujah. It is just a process. Kuna mahali unaenda. Wasikusumbue watu, wasikusimange watu, wasikuchoshe watu, wasikuchoshe watu, wasikucheleweshe watu. Una mahali unaenda. Hatima yako haiko mikononi mwa wanadamu, ipo mikononi mwa Jehova, iko mikononi mwa Bwana. Kwa wakwe tutatoka. Biblia inasema Musa akatoka akawaokoa wana wa Israeli, akafanya mambo makubwa katika nchi. Tatizo tulilonalo mabibi na mabwana ni kuangalia kigugumizi. Hata ndani ya mume wako ambaye ni mbaya, kuna wakina mama ukiamsha mama unashasema mume, yani hata hajanawa uso, akikurupuka tu singizini, mama, shida, hitaji lako la kwanza mume amekuwa changamoto. Narudia hapa niseme, huo ubaya unaouona kwake ni kama kigugumizi cha Musa, lakini ndani yake pia kuna hazina za baraka, wale watakaoweza kuzitumia. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa. Unaweza ukalalamika saa zote, nimeoa mwanamke balaa, wanaume, nimeoa balaa, mume wangu awe mke wangu hapana. No, wanaume wote wameumie. Huo unaouona ubaya ni kigugumizi cha Musa. Ninakushauri pamoja na Mungu. Haruni alikuwa anasema vizuri kuliko Musa. Mungu akumtumia Haruni aliyekuwa anasema vizuri. Kama ungenituma mimi mchungaji Kimaro niende nikachague mtu atakayekwenda Misri, atakayeandika Torati, atakayekuwa muumbaji wa kimataifa, atakayekuwa mwasisi wa sheria duniani, na mimi nikapewa assignment kwenda kumselect, ningemtafuta mtu ambaye ni very eloquent, anayeweza kuongea kwa spidi, na ningemchukua Haruni ambaye anaweza kuongea vizuri kuliko Musa ambaye ana kigugumizi. Mabibi na mabwana, ninasimama hapa niwaambie, ahimidiwe Jehova ambaye anawatumia hata wenye kigugumizi, hata wasioweza kuongea, hata wasiofaa, hata wasiostahili. Yeye ni Bwana, piga makofi. Na mimi nataka nikuambie, hata katika kigugumizi cha Musa kilieleweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Narudia kusema, usije ukajisikia vibaya juu ya karakta ya mtu uliyekutana naye. Hicho ni kigugumizi cha Musa. Jifunze kama Mungu. Haruni anaweza kuongea vizuri, manake unaangalia hivi na hivi. Huyu ndio maana Biblia inasema usitamani mume wa jirani yako, wala mke wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho. Usitamani nyumba ya jirani yako. Zione nyumba ukipita mbali, ukiingizwa utatamani uje kuchukuliwa huko na usalama wa taifa. Wewe unaziona nyumba kwa mbali zina mageti. Bwana asifiwe. Na wengine kwenye send off party, my dear wife, my dear husband, my sweetie. Wakati wa kupiga picha kwenye maruninga kama haya, subutu uingizwe mle ndani, ni utatafuta FBI wasaidiane na usalama wa taifa. Ije FFU waje wadunguaji wa Marekani wakudungue kwa juu wakutoe. Hapo ulipo panafaa sana. Wangapi wanasema ninafaa sana? Hapo nilipo panafaa sana. Hapo nilipo panafaa. Pokea, pokea. Haleluya. Hata kama ni kimbaombao, ninafaa sana kwa jina la Yesu Kristo. Asikutishe mtu. Sijui wewe mweusi, sijui wewe una uso mpana, sijui wewe una uso mwembamba, sijui umefulia, Ninafaa sana. Yeah. Oh, rua, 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 rua. Yes. Kijiwai. Mai, unanionaje? Ha! Ninafaa. Piga makofi, sema haleluya. Una haja ya kutumia mkorogo, unafaa sana. Una haja ya kutumia dawa za Wachina, unafaa sana. Una haja ya kujibembeleza bembeleza kwa watu, watakutafuta wenyewe. Unafaa. Unafaa sana. Nione watu wanaosema ninafaa sana. Simama kwa miguu yako, piga makofi kama tao. Piga makofi, sema ninafaa sana. Wakikwambia haufai, sema ninafaa sana. Sijui nikikuangalia bibi yako membamba kama chelewa za kufanikia maslahi. Wewe ushindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninafaa. Piga makofi, sema haleluya. Haleluya. Hatutaishi kwa vigezo vya wanadamu na vipimo vyao, wala vipimo vya wanadamu na mizani zao ni za ubatili. Tunaishi kwa sababu Jehova ametukubali. Yeye ni Bwana wa maisha yetu, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme. Kama Jehova akitukubali, mwanadamu asikuhangaishe, kwanza ni marehemu mtarajiwa huyu. Kama Jehova amekukubali, wanadamu wasikuhangaishe. Hao ni marehemu watarajiwa. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Piga makofi, sema ninafaa. Hamna mwenye kigugumizi hapa. Kama amekwama kwenye kigugumizi, ana jambo jingine analoliweza. Nataka nikwambie mpendwa, ukiona wadada wengine wako very selective, wana selective mpaka wanakuja kuchelewa kuolewa. Wanataka degree mbili ndio. I do have a degree. I'm a graduate from university. I'm from US, from Cambridge University. Kama mume angekuwa ni degree, nenda pale mlimani ukakaa hapo chuo kikuu, pana degree nyingi za kutosha, labda ungeweza kupata moja ikakuoa. Unahitaji mwanaume anayehitajika hapo ni somebody. Piga makofi, sema haleluya. Ndiye anayehitajika. Ana kazi, hana kazi, Jehova ataleta kazi. Ana uwezo, hana uwezo, Jehova ataleta uwezo. Nawaambia kuna watu wameanzia kwenye umaskini, zero position ya ndoa, na leo ni wa mabilionea, wanawekeza kwa jina la Yesu. Walianza hawana nyumba ya kupakiwa kwenye nyumba ya kupanga ya uswahilini, chumba cha matope, leo wamejenga nyumba zao. Wako wapi watu ambao wanasema tulianzia from negative to positive? Kama yeye aliweza kutuumba. Jamani, mabibi na mabwana, Mungu wetu ni Mungu anayeanzia kuumba kutoka kwenye emptiness, darkness and sharpness. Mahali pa giza ukiwa. Dunia hii unayoiona imejawa na vitu vyote vinavyopendeza, vinavyoonekana. Haikuwa hivi. Biblia inasema dunia ilikuwa tupu, nayo ilikuwa ukiwa, na tena giza lilikuwa limefunika dunia. Mara kachomoka mlima Kilimanjaro, mlima Meru, sijui mbuga za wanyama, Ngorongoro, twiga, mahindi sababu kama mhubiri wa leo. Sasa simnipigie makofi, mnaogopa nini? Hauna wasiwasi. Piga makofi. Hiyo hivyo hiyo imetajwa kwenye Biblia kama Sauli alikuwa handsome. Hivyo. Haleluya. Unaweza bwana. Nani amekwambia huwezi? Jini gani limekwambia huwezi? Msimu gani umekwambia huwezi? Laana ipi imekwambia huwezi? Tatizo gani limekwambia huwezi? Mwanadamu gani amekwambia huwezi? Unaweza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unaweza. Unaweza.
The man of destiny, Moses. Hakuna changamoto zimebeba fursa. Oh my Lord, my God. Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Sauli mwana wa Kishi. Punda wakapotea nyumbani kwa baba yake. Alikuwa handsome. Lakini problem ikatokea kwenye uhandsome. Punda wa baba yake wakapotea. Akaenda kuwatafuta punda. Akapita nchi nne. Kitoto cha nyumbani hakijazoea kusafiri porini na chakula kikaisha. It was the challenge. Ilikuwa ni changamoto. Halo? Halo? Nasema ilikuwa changamoto. Mtoto wa nyumbani anaanza kusafiri porini. Kwanza mshtuko. Wewe haujavamiwa na majambazi. Niambie, nikueleze mimi. Nilipokuwa nimelala nikasikia halo. Nikiangalia sura huwezi kuamini kama amezaliwa na wanawake. Wewe wewe unavamiwa jambazi, choo hata kama kinanuka utaona kuna perfume humo ndani. Unafanya mchezo nini? Unajua kushtuka wewe? Kwanza unashtuka alafu unajiuliza mapigo ya moyo yanapigia kwenye nywele au kwenye kucha. Mshtuko wa ghafla. Wamevamiwa, punda wa baba yake wamepotea, changamoto, wameibiwa. Wakati ule kulikuwa hakuna magari, kulikuwa kuna punda. Leo unaweza ukaibiwa gari pale posta. Una akili zako, masters degree, msomi, unaanza kutafuta gari mfukoni. Ilikuwa mchungaji, gari yangu imeibiwa. Gari ghafla, mshtuko, unatafuta gari wapi? Wakina mama unakuta wanaangalia kwenye pochi, mama gari inakaa kwenye baba, mchungaji, baba, gari kwenye nini? Pochi. Wakina mama wengine wanaangalia zaidi. Mtakuwa mmepata majibu, mtajibu wenyewe hapa. Haleluya! Changamoto inapokujia, Waswahili wanasema haina sali ya mtume. Sasa amepata changamoto, magari yameibiwa, sio gari moja, punda lilikuwa jambo zito. Baba akamtoa mtoto na watumishi wakatafute punda. Biblia inasema wakaenda kutafuta punda, wametembea nchi nne hawajapata punda. Walipofika nchi karibu ya tano, ndipo wanapofika mahali wanataka kurudi nyumbani. Mtumishi mmoja Farao, nasema binti Farao. Unajua jamani, sasa hapo ndio nataka unielewe sawa sawa. Sauli anataka kurudi nyumbani kwa sababu ametafuta punda hawajawapata, halafu kwa vile chakula kimefanya nini? Kimeisha. Anataka kurejea nyumbani. House boy. Kwani unajua alibeba hatima yako lazima awe na madigrii mengi. House boy. Mtumishi wao wa nyumbani akamwambia Sauli, bwana wangu, una haja ya kurudi hapa, pana mtumishi wa Bwana. Mabibi na mabwana, mtumishi wa Mungu na mtu wa Mungu atatujulikana na mataifa ya dunia yote. Na mimi ningetamani ukiokoka mahali au ukiwa mtumishi mahali, tumika mpaka na jirani yako hapo uwani ajue. Unajua kuna watu waliokoka, jirani yake hapo uwani hajui kama kuna mtu aliokoka hapo. Okoka ueleweke na kijiji. Kama unaona hauelewi, chukua Biblia. Kama mchungaji Hananja, tafuta ngata, beba nayo, tembea kila mahali ukisema, Yesu ni Bwana, Yesu. Kuna walokole Biblia wanaziacha hapo hapo kanisani, hawasubutu kushuhudia kwamba wameokoka. Jamani, semeni kwamba mmeokoka. Semeni Yesu ni Bwana. Semeni yeye ni Jehova. Yaani mimi ninaona mtu aliyeokoka au mtumishi wa Bwana, kama hapa Dar es Salaam ukija ukiuliza huyu mtu ana mapepo, nani mchungaji professional wa mapepo? Mastai. Yaani wala huulizi mara mbili. Ukifika Kimara Mastai utapita kwenye skrini, hata kama pepo liko kwenye kucha litachomoka. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Hilo linajulikana. Na hapa Dar es Salaam ukiuliza mhubiri, utapelekwa huko aliko huyo mhubiri.
Lazima ufanye mambo kwenye jamii ujulikane na watu. Biblia inasema taa haiwashwi ikawekwa chini ya uvungu wa kitanda. Taa inawashwa, inawekwa juu ya kiaga, iwamulikie watu wote wanaoingia. Kama umeokoka sema umeokoka. Jirani yako hata kama ni Muislamu mwambie Yesu ni Bwana mpendwa. Na wale kwa upande wa pili sema Yesu ni Bwana. Tatizo ni tabia yako ulivyo, utasubutuje kusema umeokoka? Kimbelembele mtaa mzima, masengenya mtaa mzima, mwanga unajulikana. Haya wenzangu, utashuhudia nini? Yesu wako mrumio wewe masaja. Mkorofi unajulikana, mchonganishi unajulikana, nabii wa uongo unajulikana, umekopa hela za watu haujarejesha unajulikana, tapeli alafu husubutu kusema habari za wokovu kwa sababu ya maisha unaishi. Lakini nataka nikwambie, simama mbele za watu waambie Yesu ni Bwana, yeye ni Mwokozi, yeye anaokoa. Inua mikono, sema haleluya. Ishi hivyo, watu wakuone hivyo. Biblia inasema yule mtumishi aliyekuwa dhaifu kabisa ndio anamwambia mtumishi wa Bwana, usiondoke. Sauli usirudi. Hebu tumfuate Samueli. Kuna mtumishi anaitwa Samueli. Nataka nikwambie mpendwa, usimdharau mtu katika kiwango chake cha umri au uelewa au ufahamu. Kwa vyovyote vile ana jambo analolifahamu kuliko wewe unayedhani kwamba unafahamu. Hivi tumeelewana sawa sawa? Alafu huyo ambaye anadhaniwa kwamba hafahamu amebeba destiny si tu ya Sauli, amebeba na destiny ya taifa la Israeli. Kwa ushauri kidogo, house boy, boy shamba, ananuka samadi, usingemtamani. Ananuka samadi za ng'ombe, ananuka samadi za punda, ananuka samadi ya nguruwe, usingemtamani, asingefaa, ana kigugumizi, lakini ana jambo la Bwana. Akamwambia Sauli, usirudi. Kama Sauli alikuwa mfalme wa taifa la Israeli aliyesababisha na aliyemshauri, na kama ningekuwa Sauli ningemteua kuwa waziri mkuu, ni yule boy shamba. Alibeba destiny yake. Hivi tunaelewana? My dear friend, unaweza ukarudia destiny yako ni hapa, pana baraka zako, na wewe ukarudia hapa. Hafuchi. Ukarudia mahali ambapo kama ungeinua hatua nyingine umefikia kwenye muujiza. Wengine wanarudiaga hapa. Na Sauli alikuwa anarudia mahali ambapo ni karibu sana na destiny yake. Mabibi na mabwana, nasema kwa habari ya maisha usirudi nyuma. Wako watu wangapi wanasema sitarudi nyuma, nitaendelea mbele, bado ninasonga mbele. Destiny yako unaweza ukarudia mahali pa nchi moja, mahali pa futi moja, mahali pa futi mbili. Ni kama vile umeacha gari porini, umefikiri kwamba hakuna mafuta, alafu unatembea unaambiwa tu nusu kilo, 1.5 kilomita pana kituo cha mafuta. Akamwambia nenda, akaenda kwa Samueli. Biblia inasema hapo alipofikisha kwa Samueli, kumbe punda walipopotea, Sauli alikwenda kutafuta punda akidhani ni punda, kumbe sio punda, alikwenda kutafuta ufalme. Sijaona watu ambao wamenielewa hapa. Ninasema sio punda waliopotea, wala hujaenda kutafuta punda, ameenda kutafuta ufalme. Mabibi na mabwana, ninasema yale ambayo ni changamoto maishani mwetu yamebeba fursa zetu. Ninasimama hapa niseme, pokea uweza wa Jehova. Hata kama umekata tamaa, inuka tena. Hata kama unataka kurudi, inuka tena. Inua mikono yako, piga makofi kama mbao. Haya, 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 haya. Kuna destiny katika maisha yako, hautarudi kama ulivyokuja. Na mimi ninasimama hapa niwaambie wapendwa, jinsi Bwana atakavyobadilisha taabu yenu kuwa furaha mimi sijui, lakini kwamba ataibadilisha ninajua, tena ni kwa hakika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mabibi na mabwana, ninamaliza nikisema hapatakuwa na kigugumizi tena katika maisha yenu. Haijalishi kigugumizi gani ambacho unacho leo, ambacho unazunguka nacho, lakini nasimama hapa nikisema Jehova yupo, yeye aliyemwondolea Musa. Jehova yupo, aliyemtumia Musa. Jehova yupo. Angapi wako hapa wanaosema Jehova yupo?
Leo kama una kigugumizi usiogope, una changamoto usiogope, toka kwenye maono dhaifu. Wewe unaweza tena katika maisha yako. Wako wapi watu ambao wanasema tunaweza, tunaweza, tunaweza? Punga mkono wako, sema tena, toa unabii kwenye maisha yako, sema ninaweza. Mabibi na mabwana, mabibi na mabwana, nataka nimalize kwa sentensi hii. Ni punda wamepotea, na ninakwenda kutafuta punda waliopotea, lakini nitarudi na ufalme. Sijui kama amenielewa sawa sawa. Hebu mwambie jirani yako, mpendwa, punda wangu amepotea, na nimekuja hapa kutafuta hao punda, lakini nitarudi na ufalme tena. Mabibi na mabwana, ninasimama hapa niseme kila mmoja aliyekuja kwenye ibada hii hatarudi kama alivyokuja. Matatizo yaliyokuleta hapa, pokea uponyaji, pokea ushindi, pokea uweza, pokea amani, pokea kuinuliwa. Wangapi wanasema mchungaji, punda walipotea? Nilikuwa na changamoto za punda nyumbani kwangu, familia yangu amani ilipotea, kulikuwa tunapita kwenye kipindi kigumu cha uchumi, laana ziko kwenye familia yetu, hao ni punda waliopotea. Lakini sasa nimekutana na mfalme, Bwana wa mabwana, Jehova, Jehova, Jehova. Hebu piga makofi yako kama bao, sema nimekutana naye, sema ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Jehova, ni Jehova. Piga makofi, sema haleluya. Morning glory, tunataka tuombe sasa. Haleluya. Tunataka tuombe. Haijalishi changamoto ambayo unayo, changamoto zote zimebeba fursa. Changamoto zote zimebeba fursa. Wakati tunataka tuombe, naomba usimame kwa miguu yako nikuambie jambo. Kenya, Nairobi, kwenye andiko langu nililoandika chuoni, mimi nimeandika andiko chuo chote cha Mwika pamoja na ukubwa wa chuo kikuu cha Makumira. Andiko langu limevunja rekodi, nimekuwa best student. Msuya, si ulikuwepo baba nikitangaza best student? Hebu nyoosha mkono watu wakuone. Huyu mzee hapa. Kwenye andiko langu nilitoa jambo ambalo lilisababisha maprofesa wakanipa A, watake wasitake. Mbwa mmoja alikuwa mbwa koko, alikosa fursa ya kufugwa nyumbani kwa mwanadamu, akawa mbwa koko, anakaa kwenye mavikorongo huko Nairobi. Nimesearch, nimefanya research, nimekuta kwenye internet, nikaandika ufafanuzi wa yule mbwa. Nataka nikwambie yule mbwa alikosa fursa ya kuishi nyumbani kwa wanadamu. Mbwa wengine wana fursa za kuogeshwa, wanapigwa sindano, wanapewa dawa, anatibiwa mbwa. Yeye hana cha kutibiwa. Mbwa anakaa uchochoroni. Mwanadamu mmoja kahaba, mwanamke akazaa mtoto, akamtupa porini pale Kenya, Nairobi. Kwa sababu alimtupa porini mtoto, amemzaa hivi, ana madamdamu, ananuka nyama mbichi. Mbwa akaenda kutafuta mtoto, akakuta yule kahaba amemweka mtoto, ameenda kutafuta chakula, akafikiri ni nyama ameokota, kumbe mtoto amewekwa kwenye Marlboro. Kahaba akazaa akatupa. Mbwa akabeba yule mtoto kaja naye, kavuka barabara ambazo ni challenge, double road za Nairobi. Akang'ang'ana kuvuka barabara zaidi ya 5 mpaka akafika mahali alipoweka watoto wake kwenye korongo pembeni ya barabara. Alipofika pale, yule mbwa, watoto wake wanataka kula yule mtoto. Mbwa akamlinda yule mtoto wa mwanadamu, akamlinda. Niliandika kuhusu the suffering of most vulnerable children in urban areas, ndio andiko langu naandika. Yule mtoto akalindwa pale na mbwa. Akatokea mwanafunzi mmoja, mama yake amepanga uswahilini kabisa, pembezoni mwa mto, hana maisha. Mtoto wake mvulana akatoka, akakutana na mbwa anagombana na watoto wake kumwangalia yule mtoto wa mwanadamu. Akaenda akamuita mama yake. Mama yake alipokuja ni mwalimu wa shule ya msingi, akapiga simu polisi. Polisi wakaja wakajaribu kufuata mtoto, mbwa anamlinda mtoto. Wakapiga simu kwa wanyamapori, mapolisi, maskari wa wanyamapori, wakaja na sindano wakamtupia yule mbwa, akalala usingizi. Ndio akamchukua mtoto wa mtu kumpeleka hospitali ya Kenyatta, yuko hai, akafanyiwa udaktari na matibabu pale. Mtoto wa kike anaitwa Angel. Tangu pale magazeti yote akaripoti mbwa koko asiyekuwa na future, asiyekuwa na destiny, amemuokota mtoto wa mwanadamu. Haki za wanyama duniani, haki za wanadamu duniani.
NGOs mbalimbali duniani, World Bank, wakatoa dola billions of money. Mbwa akaenda akachukuliwa na watoto wake, akaenda akajengewa nyumba. Mwanadamu mwenye masters degree ya wanyama akaajiriwa kwa ajili ya huyo mbwa, analiingizia taifa la Kenya fedha. Watalii wanakuja kushangaa jambo, mbwa koko amefanya nini? Hata kama wewe ni mbwa koko, una uwezo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata kama ungekuwa haufai, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa mbwa koko amekuwa favored na dunia. Mtu mwenye masters degree analipwa karibu milioni 2 kwa mwezi, anamhudumia yule mbwa na watoto wake, amejengewa nyumba, analishwa, ananyweshwa. Kwa nini? Alitumia fursa, alitumia changamoto iliyobeba nini? Fursa yake. Yeye kukaa mtaroni ni changamoto. Hata ninyi mmefuga mbwa hapa ambao mna madaktari na watibu, kuna mbwa koko, lakini nao ana fursa yake. Changamoto imebeba fursa. Yule mbwa leo ana akaunti ya mabilioni ya dola, dunia inachangia mpaka World Bank. Yule kahaba aliposikia mbwa amekuwa hana, na yeye akajitokeza kahaba. Siishii, siendelei tena hapo. Nenda mwenyewe www.com, Google mbwa aliyeokota mtoto Nairobi, habari nzima utaipata hapo. Haleluya. Nataka tuombe na wagonjwa asubuhi ya leo. Hebu inua mikono yako juu. Kama ni mgonjwa, shika mahali panapouma, mkono wako wa kulia inua juu. Na mimi nataka niombe kwa ajili yako asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaombea watoto wako hawa ambao ni wagonjwa waliofika katika ibada hii, wote kwa majina yao, walioko hapa, walioko mahospitalini, walioko magereza. Jehova, ninakusihi ukapate kuonekana katika maisha yao. Ninasimama kinyume kabisa na mamlaka zote za giza, nguvu za mauti, roho za kuzimu, mamlaka za mapepo na majini, laana za kila namna. Jehova, tunavunja hayo nguvu ya magonjwa, toka kwenye uti wa mgongo, toka kwenye kifua, toka kwenye kichwa, toka kwenye miguu, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aina ya mamlaka za giza zilizokuwemo ndani ya watu hawa, magonjwa yote, maapizo ambayo wamenuizwa, maapizo ambayo wameapizwa, haijalishi wameapizwa ama katika jangwa au katika mlimo au katika miti mibichi au mirefu au mifupi, katika jina la Yesu ninawatoa kwenye makaburi walipofukiwa, kila mahali ambapo wamefungwa. Jehova, ninatangaza ukombozi juu yao. Magonjwa ya kizee, wazee ambao wameugua magonjwa ya kizee, ninaachilia jina la Yesu lipite katika mifupa, katika nyama, katika misuli, katika chembe za damu, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Ninaachilia uwezo wa Jehova, uwezo wa Bwana wa mabwana, uwezo wa Jehova ukapate kupenya ndani mwao. Muwe na uzima, kisha uwe nao tele. Uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Uwe na uzima, kisha uwe nao tele, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nisikie vigelegele na shangwe watu wakisema amen. Haleluya, haleluya. Nataka kuomba na watu wa aina ya pili wachache wanaosema, mchungaji, ninapita kwenye changamoto kubwa, maisha yangu yamekuwa changamoto. Kuna mambo ambayo umeona kwako ni changamoto, umeona giza kwenye macho yako, unasema mchungaji, nataka nikutane na nguvu za Mungu kwenye ibada hii. Kama alimuondoa Musa kwenye kundi la mkwewe, akamtoa Musa kwa wakwe, kazi unazofanya zimekutia aibu, umepata matatizo katika maisha yako, sawa sawa na neno la Mungu asubuhi ya leo. Hebu njoo hapa mbele. Wako watu wachache ambao wanasema nimeshindwa kuelewa, niinue mguu wa kulia au wa kushoto.
Hakuna popote,
Inua mikono yako juu.
hakuna Mungu kama wewe,
Una madeni, una changamoto ya madeni, unadaiwa na SACCOS na mabenki.
Umekata tamaa, kuna makesi yako mahakamani, haujui mwisho wake ni nini.
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho. Nguvu za giza zimeshindwa.
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu.
Kwa jina zimeshindwa, zimeshindwa kwa jina.
Wapendwa, mkiwa mmesimama mbele za uso mtakatifu wa Mungu, ni kweli miguu yenu imekuwa mizito na changamoto nyingi kwenye family level. Kuna changamoto ambazo umekutana nazo. Inua mikono yako juu, jiachie mbele za Bwana. Unajisikia machozi, wala usijizuie. Imba pamoja nasi tena ukisema, Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Ninaona milima, ninaona mateso, ninaona huzuni, lakini ni wewe Yesu. Imba kwa sauti kubwa, mwambie Yesu. Oh, Baba, Baba. Watu hawa hawaoni chochote. Watu hawa wanataka kukuona kwa macho yao yana giza Bwana. Ni wewe peke yako.
Nikitazama ni wewe tu, haleluya. Nikitazama ni wewe, Jehova. Nikitazama ni wewe, Bwana. Nikitazama ni wewe, haleluya.
Hebu funga macho yako sasa, rudia maneno haya pamoja nami kwa sauti kubwa. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Kwanza ninakuja mbele zako tena, ninajua nimeungama na kutangaziwa msamaha wa dhambi. Hata sasa ninakiri wewe ni Jehova. Unirehemu e Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe furaha na shangwe tena. E Bwana unirehemu, e Bwana unihurumie. Ninakuja mbele zako leo, nina kigugumizi kuliko Musa. Nimeshindwa kwa sababu ya changamoto. Nimesikia neno lako asubuhi ya leo, ninaileta changamoto yangu.
Neno lako ulilosema kwa kinywa cha nabii Yeremia, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, ili kuwatendea mema na kuwapa mema katika siku zenu za mwisho. Baba, yatosha. Wakati huu wa maisha yangu ninataka nikuone Bwana, nifungue Jehova, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninazivunja kazi zote za adui, kila aina ya maroho ya kuzimu, vita vya kila namna, maagano ya mateso, mapepo, majini, mizimu, laana za mabibi na mababu, laana za ukoo, kila udhaifu ninavunja, ninaharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maadui zangu wote ninawasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, omba, omba. Unajua mapito ambayo unapita, unajisikia kulia machozi, unajisikia kulalama na Jehova, unanisikia popote, ukiwa nyumbani, ukiwa na redio yako, pengine hospitali, pengine mahali popote ulipo, unaumwa, uko kitandani, ni mzee umeshindwa kutoka, uko magerezani, una makesi, una changamoto mbalimbali, omba pamoja nami asubuhi ya leo. Na mimi nimetumwa na Jehova, nami nimetumwa Hawawezi kupona. Oh, Bwana wa mabwana, Bwana, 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 uliyesema unaweza juu ya mambo yote, ninaachilia uzima juu yao. Bwana wa majeshi, penya kwenye mifupa, penya kwenye misuli, penya kwenye chembe za damu, penya kwenye mishipa, penya ndani mwao Bwana. Ninavunja laana za familia, laana za ukoo, laana zinazowatesa, lawama za kila namna, masengenyo waliosengenywa, masingizio waliosingiziwa. Baba, tunavunja, tunavunja, tunang'oa, tunabomoa kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Bwana, uwabariki watoto wako. Jehova, uwafunike na kuwaficha. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unaye machozi ya watu hao. Baba, machozi yao ninayaandika kwenye kitabu chako cha machozi, nami ninatuma malaika wako wabebe machozi yao waweke kwenye madhabahu yako, sawa sawa na neno lako ulilosema. Je, machozi yangu hayakuandikwa katika kitabu cha kumbukumbu? Je, machozi yangu hayakutiwa katika chupa na kuwekwa kwenye madhabahu yako? Baba, machozi haya ninayaweka kwenye chupa, nami ninayaweka kwenye madhabahu hii, yakalie milele. Bwana, ukawatendee. Ee Mungu wa rehema, usinyamaze mpaka umewatendea watu hawa kwa ukarimu. Usinyamaze mpaka umewatendea watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova kwa ajili ya pendo lako la kimungu na kwa ajili ya uwezo wako ajabu. Uwabariki watoto wako tangu sasa na hata milele. Wote na tuseme amen. Hebu inua mikono yako, piga makofi ya shangwe, piga Jehova makofi na vigelegele. Sema ninaweza, ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema haleluya. Naomba usimame sasa, inua mikono yako juu hapa kwa ajili ya kuombea mahitaji na vikaratasi hivi ambavyo tumeomba. Tutaongozwa na mwinjilisti Macmillan Limo. Tafadhali ufike hapa kuombea vikaratasi hivi. Jesus, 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 my Lord, my God.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tazama Mungu, katika boksi kuna mahitaji mbalimbali ya watu wako wamealika mahali hapa, na tunajua kwamba Mungu, moshi utakapotibuka Jehova, kila mmoja anaenda kupokea sawasawa na jinsi alivyoomba Mungu wa mbinguni. Baba, katika jina la Yesu, kuna wagonjwa katika makaratasi haya, kuna watu wana madeni katika makaratasi haya, kuna watu wako magerezani katika makaratasi haya, kuna watu wanaoonewa ambao wako katika makaratasi haya, kuna watu wanaona haki zao Bwana katika makaratasi haya, kuna watu ambao Mungu anafungwa na vifungo mbalimbali za ulevi, kuna wengine wanateswa na bangi watoto, kuna wengine kwenye biashara za kulevya, kuna wengine wanaingia katika ulevi, kuna wengine Bwana wanateswa Bwana wa mbingu na nchi. Naomba Bwana Mungu wa nchi ukanyoshe mkono kwenye nguvu, damu yako Yesu anena mema, ikanene mema juu ya haya mahitaji, ikanene mema juu ya haya mahitaji Bwana, ikanene mema juu ya haya mahitaji Mungu wa mbinguni. Naomba ukalete Mungu nguvu za rehema, mvua za rehema katika mahitaji haya. Wengine wanahitaji viwanja, wengine wanahitaji majumba, wengine wanahitaji gari, wengine wanahitaji ujenzi Mungu, wengine wanahitaji watoto wa kusoma, wengine wamevaa kibia. Baba, katika jina la Yesu, nyosha mkono kwenye baraka na wenye nguvu Bwana. Takasa vyote Mungu wa mbinguni, takasa vyote Mungu wa mbinguni, kwa damu yako inanena mema, ukaleta upako wa kipekee katika mahitaji haya Mungu wa mbinguni. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwa kuwa kila mmoja amepokea, kila mmoja amepokea, kila mmoja amemsikia, kila mmoja amemjibu. Hata yule ambaye yuko kule nyumbani umemjibu, hata yule yuko kule nyumbani umemjibu, hadi hospitali Bwana umemjibu, kwa jina la Yesu. Baba, pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima Bwana. Unastahili peke yako, hakuna Mungu kama wewe, wala hakuna mweza kama wewe. Damu yako inanena mema Mungu wa mbinguni, ikanene mema juu ya kina mama, juu ya kina baba, juu ya vijana, juu ya mahitaji haya yote, ni katika jina pekee la Yesu, jina lipitalo majina yote. Baba, naomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Mikono yako, piga makofi kama Baba. Piga, piga, piga,